Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, bila shaka na nyinyi hamjambo wapendwa, mahali popote pale mlipo. Leo ni muendelezo wa kuwa wazi. Sehemu iliyopita nilizungumzia kuwa wazi unapoingia katika mahusiano. Leo nataka nizungumzie kuwa wazi kwamba unaishi na VVU sehemu unayofanyia kazi. Sasa nataka niweke hili swala katika sehemu moja ambayo inaeleweka. Kuwa wazi ni hiari ya mtu, sio kwamba unalazimishwa uwe wazi. Hapana, ni wewe mwenyewe kuamua kwamba uwe wazi. Sasa katika sehemu ya kazi, unapokuwa unaomba kazi, unajaza zile fomu za kuombea kazi. Sasa zile fomu inategemea na maswali utakayokuwa umeulizwa. Lakini ninachotaka kuzungumza ni kwamba ni heri uwe mkweli katika kujaza ile fomu wakati unaanza kazi. Sasa unaweza kukuta fomu inakuuliza, je, una tatizo labda la afya la muda mrefu? Unaona? Sasa kama wewe unajua kwamba unaishi na VVU, ni bora hicho kipengele ukitiki kwamba ndio, usiweke hapana, kwa sababu huwezi kujua huko mbeleni. Mi nazungumza hivi iliniokoa, nitaelezea huko nikiendelea zaidi. Au inakuuliza do you have any disabilities? Unaona, yani una tatizo lolote lile labda la ulemavu. Elewa kwamba hata VVU limewekwa kwenye kundi ya disabilities. Kwa hiyo pale kama kuna ndio au hapana, weka ndio. Hakuna fomu ambayo mimi niliwahi kukutana nayo labda ikiuliza kwamba je, una HIV. Hicho kipengele mara nyingi hawakiweki kwa sababu wanaona ni kama kumdiscriminate mtu. Na huko nyuma kuna watu ambao walijaza fomu kama zaidi hata ya 100. Sehemu ya kwanza akasema ana VVU. Hawakumuita hata kwenye interview. Alafu sehemu nyingine aliyoomba kazi hakusema kama ana VVU na walimuita kwenye interview. Kwa hiyo hii pia ikusaidie kuelewa kwamba unyanyapaa bado upo. Haijalishi uko wapi. Hata nyumbani unyanyapaa upo, na hata hapa nilipo ughaibuni unyanyapaa upo. Inategemea na watu wanaokuzunguka na wewe mwenyewe umejikubali vipi au unausimamia vipi unyanyapaa, yani kuupinga kwamba usinyanyapae, ishi na mimi kufuatana na mimi jinsi nilivyo. Sasa angalia mazingira unayofanyia kazi au angalia maswali yale ulioulizwa. Kama hujaulizwa kitu chochote kile, usiseme, kaa kimya. Kama umeulizwa, sema. Kwa sababu gani? Mimi wakati nimenyanyapaliwa kazini na mwenzangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi na alikuwa anajua kwamba mimi naishi na VVU hapa hapa ughaibuni. Sasa mwajiri wangu nilikuwa sijamwambia. Kwa hiyo nilivyoona ile hali inazidi mpaka amefikia sasa hatua ambayo kwa kweli hata kuivumilia ilikuwa ni vigumu. Kwa hiyo ikabidi sasa meneja ahusishwe ili aweze kuijua ile hali. Kwa hiyo aliniuliza, unaona, wewe unaishi na VVU, mbona hujawahi kutuambia? Au wakati tunakuajiri mbona hukutuambia? Nikasema kwamba mi wakati najaza ile fomu hakuna mahali nilipokuwa nimeulizwa kama nina disability au nina tatizo la kuumwa la muda mrefu au nina HIV. Ndio maana mimi sikusema hicho kitu. Kwa hiyo hicho kipengele kikawa kimenilinda. Na wakati unaitishwa mkutano, huyu mtu hakuonekana hata kwenye mkutano, aliamua kutoa notice ya masaa 24 akaondoka. Kwa hiyo tangu siku hiyo mameneja wangu wakaniambia kabisa, ukiwa unaumwa utuambie.
Na tukikupatia shifti nyingi ukaona kabisa kwamba labda mwili unachoka, pia utuambie. Ukiwa na appointment zako za kwenda hospitali kuonana na daktari wako, utuambie. Kwa hiyo kitendo kumbe cha kuwa wazi mimi kilinifungulia milango ya kupata msaada kutoka kwa mameneja wangu. Unaona? Msaada ambao nyuma nilikuwa sijaupata kwa sababu walikuwa hawajui kama ninaishi na VVU. Unaona? Kwa hiyo tangu hapo nikawa kwa kweli napata sapoti ya hali ya juu sana. Yaani hata nikipiga tu kwamba leo najisikia vibaya, wananiambia kaa. Kama meneja hajapata mtu wa kwenda kufanya kazi zangu, yani atakwenda yeye mwenyewe akakave hiyo shift kwa ajili yangu, ili nikae nyumbani nipumzike, nijisikilizie hali yangu. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kuwa wazi sehemu ya kazi. Kwa hiyo inategemea mwajiri na mwajiri, na inategemea na wale watu unaofanya nao kazi. Je, wana utu wa aina gani? Je, wewe watakuweka, yani watakuthamini namna gani? Ujue kwamba watu tunatofautiana. Sio kwamba wote tunalingana tabia, hapana. Kuna wenye upendo na kuna wengine ambao ndo hivyo tena, unaona. Na kuna ambao wanaelewa. Kwa hiyo pia unapokuwa wazi, uwe tayari kutoa elimu kwa wale watu ambao hawaelewi. Mfano jinsi unavyoambukizwa, mweleze mtu kufanya kazi na mimi, hata tukikalia kiti kimoja hauwezi ukapata. Hata kama tuko ofisi moja tunafanya kazi, hauwezi ukapata. Unaona? Mueleweshe mtu ili aweze kuelewa. Unaona? Hii ni hiari, sio lazima. Pia kuwa wazi, mimi hata wakati niko Tanzania ilinisaidia kwa mwajiri wangu. Aliweza kuninunulia dawa. Sasa kama angekuwa hajui kama mimi naishi na VVU, angeninunuliaje dawa? Aliweza kuwa ananiruhusu na hudhuria semina, na hudhuria makongamano, na hudhuria mikutano, kwa sababu niliandika kwamba naomba mwe mnaniruhusu ninakwenda kuhudhuria haya makongamano, naenda kuhudhuria hizi workshop. Naona? Kwa sababu kule tulikuwa tunajifunza vitu vingi, wataalamu walikuwa wanakuja wa afya wanatuelezea mambo mengi. Sasa bila kuwa wazi kwa mwajiri asingeweza kuwa kunipa ruhusa na nisingeweza kuwa nadanganya kila siku. Unachukua ID huku unasafiri kwenda sehemu nyingine. Unaweza ukapata tatizo njiani wakati uko safarini. Mwajiri anajua we unaumwa alafu kumbe wewe umesafiri kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nilikuwa wazi kwa mwajiri wangu nyumbani na kweli nilipata sapoti. Mpaka dawa nikawa nanunuliwa, narudishiwa pesa, nanunua, narudishiwa ile hela anayotumia. Ikafikia hatua mpaka mwajiri sasa ikabidi azinunue dawa azihifadhi pale dispensary ili iwe ni rahisi kwangu kwenda kuzichukulia pale. Na pia kuwa wazi ikawa ni msaada pia kwa wenzangu ambao walikuwa bado hawajawa tayari kuwa wazi. Kwa hiyo ujue kwamba kuwa wazi kuna faida na kuna hasara. Kwa hiyo lazima ujiandae katika sehemu zote. Kama unaona kabisa kwamba haujawa imara kuwa wazi, kaa kimya, usiseme. Ibaki ni siri yako tu moyoni. Lakini unapoingia kwenye mahusiano, kuwa wazi kwa huyo mtu unayeingia naye kwenye mahusiano. Inategemea mwingine sasa anaweza akakukataa alafu akatoka pale anaanza kutangaza kwa watu, yule ameathirika, yule ameathirika. Ndugu zangu, ni waombe, kama mtu amekutonya akakwambia mimi nimeathirika, basi baki na hiyo siri yake. Kwanza ujue kwamba amekuthamini, amekupenda, amekujali na amekuamini. Kwa hiyo usivunje ule uaminifu wa yule mtu aliyekuambia yeye ameathirika. Mwache yeye mwenyewe mtu ajiongelee yeye mwenyewe, sio wewe umuongelee kwa watu, wakati yeye hajawa tayari kuwaeleza wale watu kwamba ameathirika. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili ndo leo nitaka nilizungumzie swala la kuwa wazi sehemu ya kazi, faida yake na hasara zake. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninawaomba sana msisahau kusubscribe, msisahau kucomment Na msisahau kulike video hii, pia msisahau kushare na watu wengine. Msisahau kutembelea Pedals and Roses Stories. Kuna mambo mengi sana kule. Asanteni sana.